Ndugu mpenzi msikilizaji wa Sauti za Watu Media, karibu katika kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Sauti za Watu. Sauti za Watu leo inaruka kutoka maeneo ya Moro City. Leo tuko kwenye duka la kijana mmoja ambaye anaitwa Noah. Kwa zaidi atajitambulisha jina lake. Kubwa zaidi tunaenda kuongea naye kuhusiana na biashara yake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Noah Simon, ni directing manager wa duka la Dodoma Cameras ambayo inapatikana hapa Dodoma, jengo la Capital City Mall, kituo cha Kilimo Kwanza, duka namba 17.
Naam, watu wangependa kujua biashara yako hii, kwa nini umeamua kuanza na biashara hii na vipo vitu vingi.
Kwa biashara hii nilianza muda mrefu, haijaanza hivi karibuni, ni ya muda mrefu, na nilianza biashara hii kwa sababu ndio ambayo kipindi hicho kazi hizi zinaanza zilikuwa zina faida sana. Kuna mtu alikuwa ameniunganishaga. Kwa hiyo tukafanya kazi ile kwa muda mrefu, muda mrefu mpaka nilipoanza kujitegemea mwenyewe.
Pengine ungeweza kuambia watu hii unayokifanya ni ndoto yako,
Ndoto sio ndoto yangu, ila ni part ya maisha yangu. Kwa sababu ukikuta mlango mmoja umefunga, mwingine unaweza ukafunguka, unapita ambao uko wazi. Na as long as hauna madhara unaweza ukapita. Ila mimi ni graduate wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimesoma degree pale miaka 3, na ndoto ilikuwa kuwa afisa wa serikali ya sekta moja ya kilimo ambayo ni kilimo cha nyuki. Hiyo ndio ilikuwa ni ndoto.
hasa kilimo cha nyuki halafu na kuuza kamera, kulikoni?
Kwa kwenye kuuza kamera, hii ilikuwa ni biashara nafanya tangu nipo shule, ambayo tunazitaga online, ilikuwa ni online business. Na ili ni tawi, kuna ofisi kubwa ambayo iko pale Dar es Salaam, tulipa jina Dar City Camera. Kwa hiyo kutokana na wanasemaga kwamba serikali pia imetushauri usikae tu bila kufanya, yani usitegemee kuajiriwa peke yake. Kwa hiyo wakati nasoma nikakuta kwamba kuna kitu cha ziada naweza nikafanya, mimi kaniingizia kipato, kwa sababu pesa ya serikali peke yake haitoshi, unapata mkopo lakini unakuta matumizi ni mengi, unapanga, unakula, unavaa, una vitu mbalimbali, pesa najua 500,000 700,000 ile inakuwa haitoshi. Kwa hiyo nikakuta nafanya kazi za online business ambayo ilikuwa ni electronics na zilikuwa ni nyingi, ila baadaye specifically ika specify kwa kamera sana sana na accessories zake.
Pengine tunaendelea kuendelea na mazungumzo yetu. Kipindi hiki cha Ndoto Yako ni kipindi ambacho kinalenga kukutanisha na vijana na watu wa rika mbalimbali. Pengine kwako wewe watu wajifunze nini?
Kwa sababu mimi ni graduate, soma na chuo tena. Kwa hiyo niongee na vijana wenzangu ambao wapo nyumbani ama wapo wanasoma ama wanafanya vitu mbalimbali. Cha msingi ni kwamba usitegemee kwamba ukimaliza tu shule utapata ajira. Sio rahisi. Serikali kila siku inasisitiza kwamba hakikisha kwamba unakuwa na kitu cha ziada cha kufanya, usitegemee kwa ajira peke yake. Sababu nilichukua hiyo quotation, nilichukua hiyo quote, nikaanza kujiajiri. Mpaka leo niko hapa, sijaajiriwa, naweza kuishi na maisha yangu yakaweza kwenda.
Pengine na mtaji na biashara kama hii, kijana mwingine angependa kufahamu mtaji umeupata wapi?
Mtaji ni hela kidogo nyingi, lakini kuna siku hizo inaitwa connection. Huwezi kila kitu ukafanya mwenyewe, muda mwingine kujuana na watu, unaweza kuna mikopo, una serikali siku hizo inatoa mikopo, kwa hiyo tuna madeni pia. Yeah.
Wakati tunaenda mbele, hebu sasa tuangalie mafanikio ambayo umeyapata kutokana na biashara hii.
Mafanikio, tukipima mafanikio ni basic needs ambayo kama binadamu nakuwa nahitaji: mavazi, chakula, malazi, unaona? Vitu kama hivyo, usafiri, sehemu ya kulala, naishi vizuri, familia, kusaidia ndugu. Ndio mafanikio kama ambayo kujulikana na watu, kufanya kazi na watu mbalimbali. Hata leo inahojiwa na sauti hapa ni kwa sababu ya ni mafanikio mojawapo ya kazi hii ambayo naifanya.
Pengine wakati tukiongea mafanikio pia tuangalie changamoto. Ni changamoto zipi unakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kazi zetu sometimes ni za msimu, pia vifaa tunavyouza ni vya gharama, unaona? Kwa hiyo kuna muda mwingine unakuta watu wanafika kufikia zile bei ambazo mnakuwa mnakubaliana. Muda mwingine unaweza ukaagiza mzigo lakini usipate ambao umetegemea kwa sababu unatoa nje.
Kubadilika badilika kwa dola, unakuta leo mzigo umesafirishwa kwa 500,000, kesho naambia ni milioni 1, vitu kama hivyo. Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana. Hakuna kazi ambayo ina changamoto.
Noah, miaka miwili mitatu inayokuja tumuone wapi?
Baada ya miaka miwili mitatu, of course sitakuwa hapa nilipo, nitakuwa nipo mbele zaidi. Na natumaini nitakuwa nimefungua ofisi nyingine sehemu nyingine zaidi, nitafungua tawi lingine zaidi tofauti na hapa ili maisha yapate kwenda, na pia nitaajiri vijana wengine ambao watakuwa hawana ajira. Ndio ndoto yangu.
Kwa sasa hapa naona kijana umemwajiri.
Nimemwajiri kwa muda nipate time job yake pia na yeye ni ajira naye amejipatia hapa.
Sasa wakati tukaendelea kwa mwisho wa kipindi chetu, hebu labda nikupe nafasi ya kuongea jambo ambalo labda kwa namna moja ni muhimu lakini sijakuuliza.
Labda cha mwisho cha kumalizia ambacho sijaulizwa, nimefikiaje hapa nilipo?
Yeah.
Kutokata tamaa cha kwanza.
Okay.
Pili, hakikisha kile unachokipambania unakipambania kwa nguvu zako zote. Ila kikubwa usikate tamaa. Usipokata tamaa utafika popote popote unapotaka kwenda utafika. Kila kitu kinaanza kidogo kidogo.
Na mpenzi msikilizaji wa Sauti